Mfumo wa kidigitali wa ugani. Huu mfumo ni mfumo ambao wakulima wote watakuwa nao kwenye simu zao. Na mkumbuke tumeanza, Mheshimiwa mbunge na wengine wote, tulianza usajili wa wakulima kama miaka 2 3 iliyopita. Sasa hivi tumefika jumla ya wakulima karibu milioni 4 na kidogo. Lengo letu ni kusajili wakulima milioni 7. Pamoja na usajili, pamoja na mwaka huu tumezindua programu ya kuanza kuwapa wakulima hati za mashamba yao tuliowasajili, ikiwa ni sehemu ya formalization. Sasa tunawasajili katika mfumo maafisa ugani wa serikali na vijana waliosoma shughuli za ugani ambao hawajaajiriwa. Tutawaingiza kwenye mfumo ambao mkulima atakuwa nao kwenye simu yake, na hii itakuwa ni huduma ya bure kwa mkulima kumtambua afisa ugani. Huyu afisa ugani atakuwa ni yule aliyekuwa extension officer ambaye ni certified, aliyethibitishwa. Kwa nini? Tunataka kuwaondoa makanjanja kwenye sekta ya kilimo. Hii program, umemaliza diploma yako, certificate, degree yako, tunashirikiana na Sokoine University na vyuo vyetu vikuu, tunatengeneza program ya certification ya my extension officer ambao wataingizwa katika mfumo. Mkulima akiingia kwenye huu mfumo ataona kwenye kijiji chake na eneo lililo karibu na yeye kuna maafisa ugani wangapi, wa serikali wangapi na binafsi wangapi, hawa wa serikali wako umbali gani. Anampigia simu na kumuita nyumba pale alipo, bana, njoo uweze kunipa huduma yangu. Na sisi kila afisa ugani atakayekuwa anamhudumia huyu mkulima atakuwa anajaza fomu maalum. Hii fomu maalum itakuwa inampa score marks. Mwisho wa mwaka tunawaevaluate hawa maafisa ugani kujua wale wa serikali waliofanya kazi ni kina nani na wamefikia wapi na wanatoa huduma gani. Na vile vile itatengeneza utaratibu wa accountability kwamba umeenda kunitembelea mimi afisa mkulima, umenipa huduma, kama ulinipa huduma mbovu ambayo ikaniletea matokeo mabovu, tutakujua uliyemhudumia huyu mkulima ni nani.